TV leo ikiwa ni Aprili 8, Jumaa ya mwaka 2022. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi, ambapo hapo awali ulikuwa naye Asia Humudi aliyekupitisha katika dondoo za magazeti kwa siku hii ya leo, na sasa ni wasaa wa JAHARA sehemu ya kwanza. Kama ilivyo kawaida, JAHARA huwa tunakuletea uchambuzi wa mada mbalimbali tukiwa na mgeni, na siku ya leo tupo naye Godfrey Mrosso. Yeye ni muasisi wa jukwaa la vijana linalofahamika kama Youth Resort Forum, ambayo inatoa mijadala mbalimbali kwa vijana. Yupo hapa atakwenda kuielezea kwa mapana zaidi, lakini mada yetu kwa leo itajikita katika kuangazia vijana wana nafasi gani katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo ukiwa kama kijana au mwanajamii na Mtanzania kwa ujumla, utapata nafasi ya kujua nini hasa maana ya mabadiliko ya tabia nchi, athari zake ni zipi, lakini ukiwa kama kijana pia una nafasi gani katika kuyashughulikia hayo yote. Karibu sana Bwana Godfrey.
Nashukuru sana.
Habari za pilika pilika, maana Dar es Salaam haijawahi kuwa nyepesi.
Salama kabisa. Kweli kabisa. Tunamshukuru Mungu ndio.
Sawa, nadhani tumekwisha mjuza mtazamaji kwamba leo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Labda nini hasa maana ya mabadiliko ya tabia nchi?
Okay, asante. Mabadiliko ya tabia nchi ni kubadilika kwa mfumo mzima wa hali ya hewa kutokana na ongezeko la joto la wastani ambalo la dunia ambalo tunaita global mean temperature.
Ndiyo.
Pia mabadiliko haya tunaweza kuyaona kutokana na kulingana na utaratibu wa eneo husika, ambapo tunaweza tukaangalia kiasi cha mvua labda au misimu ya jua ya eneo husika, mwelekeo wa pepo za wa misimu wa eneo pia husika.
Ndiyo.
Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaangalia
Ndiyo. Vinaashiria mabadiliko ya tabia nchi.
vinaashiria mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa, na hivi karibuni kumekuwa na ripoti nyingi sana zinazoelezea kuhusiana na swala hili la mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Platform mbalimbali zimeanzishwa za watu kujadili jinsi gani wanaweza kukabiliana na mabadiliko haya ya tabia nchi. Sasa ni nini hasa sababu inayopelekea mabadiliko haya ya tabia nchi?
Okay. Mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasema shughuli za binadamu ndizo sababu kubwa ambazo zinapelekea mabadiliko ya tabia nchi.
Ndiyo.
Hapo moja kwa moja tutaangazia pia baadhi ya shughuli ambazo ni kwa kiasi kikubwa kimebeba dhana ya mabadiliko ya tabia nchi.
Ndiyo.
Tutaangalia uzalishaji wa nishati, mfano makaa ya mawe, tuja kwenye gesi, lakini tutaangalia pia kwenye mafuta.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinachangia mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kuna zile shughuli zetu za kila siku, masuala ya viwanda, kukua kwa viwanda ulimwenguni ni miongoni mwa sababu ambayo kubwa pia ambayo inapelekea mabadiliko ya tabia nchi.
Ndiyo.
Ukija kukua kwa sekta ya usafirishaji ulimwenguni ni miongoni mwa mabadiliko ya tabia nchi, ya kisababishi cha mabadiliko ya tabia nchi. Sababu zipo nyingi, lakini kuja hata kwenye kilimo, umeona mbinu ambazo zinatumika pia zinaweza zikawa ni sababu kubwa kwenye kupelekea mabadiliko ya tabia nchi.
Ndiyo. Mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza tukasema kwamba zile shughuli mbalimbali ambazo anazifanya mwanadamu ndizo ambazo zinapelekea kwa kiasi kikubwa sana mabadiliko ya tabia nchi.
Ndiyo, kweli kabisa.
Bila shaka mtazamaji utakuwa umepata jambo jipya hapo kwamba katika kufanya shughuli zetu za kijamii kama vile kilimo, usafirishaji na masuala mengine inaleta madhara makubwa sana katika mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kama ilivyokuwa mada yetu kwamba mchango wa vijana ni upi katika kukabiliana na janga hili sasa ambalo tayari umekwisha lifahamu, mabadiliko ya tabia nchi. Labda Godfrey Mrosso, nafasi ya vijana ni ipi sasa katika kukabiliana na janga hili la mabadiliko ya tabia nchi?
Sisi kama vijana tuna nafasi kipekee, tuna nafasi kubwa tatu.
Ndiyo.
Nafasi ya kwanza ambayo naiona ni ya kipekee zaidi, kuwa kupaza sauti, kusema ndio, lakini kusema hapana.
Hapana.
Kusema ndio wapi? Kusema ndio ni kwenye vile vitu vyote ambavyo ni sahihi kuvifanya kwenye mazingira, ambavyo vitasupport au vitatoa mchango chanya kwenye kutunza mazingira ili kuhifadhi nini ule uhalisia wa mazingira.
Ndiyo.
Lakini tupaze sauti kusema hapana hususani kwenye vile vitu vyote ambavyo vinahatarisha mazingira kwa ujumla, ambavyo vinaweza vikaleta mabadiliko ya tabia nchi.
Madhara, ndio.
Kwa tuwe mstari wa mbele kusema ndio, lakini kusema hapana pale ambapo inawezekana. Lakini sababu pia kitu, nafasi yetu nyingine ya pili kwa kubwa zaidi ni kufanya vitu kwa vitendo zaidi.
Ndio.
Tusizungumze sana, hapana. Kama vijana tuna nafasi kubwa kusimama kwa vitendo kabisa, tukafanya vitu ambavyo vitakuwa na matokeo chanya kwenye ulindaji na utunzaji wa mazingira, kukabiliana na janga la mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kupanda miti, kuhakikisha mazingira ya fukwe yanakuwa katika hali ambayo ni ya kuridhisha, pamoja na viumbe hai walioko majini.
Ndio.
Moja kwa moja ile itakuwa na mchango mkubwa sana kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo ni kwa upande wa kushiriki kwa vitendo kwenye masuala mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mm.
Lakini nafasi nyingine ya tatu na ya kipekee zaidi ninaweza nikasema vijana kuwa wabunifu,
Kuja na vitu vipya.
kuja na vitu vipya.
Mm.
Ndio, kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye mazingira. Kwa mfano sasa hivi miongoni mwa taka ambayo inachafua zaidi mazingira, tunaweza kusema hizi chupa za plastiki.
Mm. Ndio. Ndio.
Uweze ukapiga, kwa mfano Dar es Salaam ni mfano mzuri. Uweze ukatembea hatua 10 bila kukutana na chupa.
Mm. Bila kuzikuta. Sawa kabisa.
Lakini sawa, zipo zinazalishwa. Wakati tunaongea huku labda ziwekwe mikakati ambayo itaipunguza, lakini tayari zile ambazo zipo tunaweza tukabuni mbinu.
Mm. Mm.
Mazingira pia inaweza ikawa ni global, hii ni masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ikawa na upande wa pili wa fursa.
Ya kushughulika nazo sasa. Mm.
Kuna vijana wanatumia zile chupa za plastiki kutengeneza tofali ambazo zinatumika kwenye ujenzi.
Ndio. Mm. Ndio.
Ule ni ubunifu, taka imebadilishwa ikawa kitu ambacho kinaweza kikatumika.
Na hata wakati fulani wanatumia hizi karatasi kutengeneza nadhani ni mkaa, sivyo?
Mkaa ndio.
Ya.
Ndio.
Kwa hiyo hizo pia ni faida au nafasi ambayo vijana wapo nayo katika kuhakikisha wanatumia nguvu zao, akili zao na uelewa wao katika kukabiliana na mabadiliko haya ya tabia nchi. Labda Godfrey Mrosso, ni nini hasa kinachowafanya vijana kutokuwa na uelewa kuhusiana na mabadiliko haya ya tabia nchi? Kwa sababu ni kweli vijana ni wengi, ukiangalia takwimu, vijana ni wengi kuliko labda wazee na kadhalika, na kwa kiasi kikubwa wao ndo wanategemewa kuwa mstari wa mbele.
Ndio. Ndio.
Ni nini hasa kinachowakwamisha vijana kujihusisha na masuala haya muhimu katika jamii?
Kwanza kabisa uelewa mdogo kwa vijana, hususani ile elimu hatujaipokea kwa kiasi kikubwa, ile kuwa tayari kupokea ile elimu ya mazingira kwa kiasi kikubwa.
Mm. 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 Ndio.
Yaani asilimia kubwa vijana wengi tunalenga zaidi kuangalia vitu vile ambavyo vina manufaa ya hela ya papo kwa papo, lakini kumbe swala la mazingira ni jambo ambalo moja kwa moja linatuhusu kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo ni wakati vijana tuamke, ile yani tupe ile attention kwenye masuala ya mazingira yetu na sauti moja.
Mm. Tuwe na sauti moja.
Ndio.
Mm. Sawa, bila shaka mtazamaji unaendelea kuyajua mengi sana kupitia JAHARA hii ya siku hii ya leo, na sasa bado tunaendelea kuangazia mada yetu kwamba vijana wana nafasi gani katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Umeweza kujua nini hasa maana ya mabadiliko haya ya tabia ya nchi, sababu ni zipi, lakini Godfrey Mrosso hapa amegusia kwamba ni kwa namna gani vijana wanaweza kushiriki katika kukabiliana na mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Labda jambo muhimu kabisa ambalo watu wanaweza wakawa na nafasi ya kulijua kwa siku ya leo, mabadiliko ya tabia ya nchi yana athari gani katika maisha yetu ya kila siku?
Mabadiliko ya tabia nchi yana athari nyingi kwenye, tusianze tu kwa Tanzania, tuzungumzie ulimwengu.
Ndio. Mm.
Mabadiliko ya tabia nchi yana athari nyingi. Miongoni mwa athari hizo, kwa mfano mpaka sasa hivi tumeona tumekuwa na majira au majira ya msimu ambayo hayatabiriki.
Mm. Aya, kweli kabisa.
Hayatabiriki. Unakuta wakulima wamepanga labda mwezi wa 7 ndio msimu wa mvua kunyesha, lakini unashangaa imefika mwezi wa 7 hakuna mvua.
Mm. Au kama ambavyo sasa hivi Dar es Salaam mvua haitabiriki tena sasa.
Kama hivi ndio.
Mm.
Kwa hiyo unakuta imefika mwezi wa 7 mvua haipo.
Mm.
Au basi kama ikiwepo haiwi kwa kile kiasi ambacho kitakuwa kwa ule ustawi wa mimea.
Ndio.
Kwa moja kwa moja ile ni tunaweza kusema ni miongoni mwa madhara ambayo tumeyapokea kutoka mabadiliko ya tabia nchi.
Athari.
Lakini moja kwa moja pia tutazungumzia kwenye swala la milipuko pia ya magonjwa.
Ndio, ndio.
Sasa hivi tunaona kuna magonjwa mengi ya ngozi ambayo yanatokea.
Kabisa.
Ongezeko la joto, kwa mfano Dar yenyewe hapa tunaiona.
Mm.
Ni mfano mzuri ambao tunaweza kuona kweli mabadiliko ya tabia nchi yanatokea. Joto Dar ni kubwa sana na kila siku, hivyo miongoni mwa athari ambazo tunaona.
Sana.
Lakini tunaona kuyeyuka kwa theluji kwenye mlima Kilimanjaro ni miongoni mwa kitu ambacho tunaona ni athari ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. Ndio. Mabadiliko ya tabia nchi.
Hapo moja kwa moja kuyeyuka kule kwa barafu ya mlima Kilimanjaro.
Mm.
Pia tunaona kwenye kuongezeka kwa kina cha bahari pia moja kwa moja inapelekea masuala kama yale.
Mm.
Hizo ni athari.
Sawa, na ukizingatia mlima Kilimanjaro ni sehemu kubwa sana ambayo inatuletea kipato cha taifa.
Ndio.
Kwa hiyo bado kuna haja ya vijana kuhakikisha kwamba wanatumia nguvu zao na uelewa wao katika kukabiliana na masuala hayo. Lakini Godfrey Mrosso, mwanzoni nimekutambulisha kama muasisi wa jukwaa la vijana lilofahamika kama Youth Resort Forum.
Ndio.
Hili jukwaa lipoje, linawasaidia vipi vijana? Maana umeniambia ni jukwaa la vijana, linatumikaje?
Ndio. Youth Resort ni jukwaa la vijana ambalo limelenga kujadili masuala mbalimbali yanayohusu jamii.
Ndio.
Unasikia? Hivyo masuala haya ni pamoja na kutathmini masuala kama ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuna masuala ya jenda, kuna masuala mbalimbali kwa mfano vijana na teknolojia.
Mm. Ndio.
Haya ni masuala mbalimbali ambayo Youth Resort imeamua kuyabeba na kuyazungumza, kuyaweka kipaumbele.
Mm.
Hatuzungumzi tu, Lakini pia hata pa kusapotiana kama si vijana, kuinuana pia tunainuana.
Mm. Ina nafasi kubwa sana. Sawa, lakini unadhani umezungumzia hapo vijana kwamba uelewa wao upo chini sana katika kujishughulisha na masuala haya muhimu sana katika jamii. Ni nini sasa kifanyike kwa vijana hawa ambao leo hii pengine wanadhani mambo haya muhimu katika jamii labda hayana athari, na tayari umeweza kueleza hapa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ni nini kifanyike kwa vijana hawa kuwaweka pamoja ili waweke akili zao, nguvu zao katika kukabiliana na mabadiliko haya ya tabia nchi?
Kwanza, hatua ya kwanza kabisa, sisi tutambue kuna mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Sisi vijana tutambue, tusikae kama vile hatutambui kuna mabadiliko ya tabia nchi.
Mm.
Hatua ya kwanza kabisa, sisi wenyewe tutambue kuna mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Baada ya kutambua, basi tuwe wa kwanza kabisa pia kwenda mbele zaidi katika kukabiliana na haya mabadiliko ya tabia nchi.
Mm.
Ila hatua ya kwanza tutambue kuna mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Hii hali ambayo tunaona ongezeko la joto, tunaona labda wanyama kwenye vyanzo vya maji wanakufa au vina vya bahari vinazidi, tusione kama ni mambo ya kawaida, tutambue ni mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. Vinazidi kuongezeka, ndio.
Tutakapotambua kwanza, itakuwa rahisi sana kwenda kwenye kusolve hili tatizo.
Ndio. Labda ni kampeni gani nyingine ambazo huwa mnazifanya na zinawahusisha vijana wengi sana katika hili?
Okay, asante sana.
Ndio.
Kwanza kipekee kabisa naishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio.
Amekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa kwenye sekta ya mazingira. So, kwa kuangalia zaidi tunaangalia mkutano wake wa Umoja wa Mataifa wa COP26 Glasgow, Scotland, ambapo kampeni kubwa na hamasa yake kwa dunia ilikuwa ni masuala ya mazingira.
Ndio. Mm.
Lakini tukimwangalia pia kwa wizara, Waziri Suleiman Jafo, Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo mwenye dhamana ya masuala pia ya mazingira, tunaona naye amekuwa na kampeni ya masuala ya mazingira, na hivi karibuni ameanzisha kampeni ambayo ni Soma na Mti.
Ndio. Waziri mwenye dhamana. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukimcheki kwa mfano pia jana diwani wa Mabibo, jana tumeshiriki kwenye bonanza pamoja, lakini licha ya ile bonanza kufanyika kama sehemu ya michezo, hitimisho lake limekuwa ni kupanda miti kwa pamoja.
Ndio.
Kwa mantikio, mimi narudi pale kwenye swali lako.
Ndio.
Kwenye harakati zote hizi ambazo unaona viongozi wa juu ambao wameamua kuzifanya, vijana tupo nao bega kwa bega kuhakikisha yale mambo yanakamilika.
Ndio. Mm.
Kwa mfano kwenye kampeni ya Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo ya Soma na Mti, kila sehemu ambayo anaenda, kwa hususan kwa hapa Dar es Salaam na Morogoro na Dodoma, Youth Resort tupo naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba ile kampeni inatimia kwa kiasi chake.
Yanatimilika. Ndio. Ndio. Inafanikiwa.
Ndio.
Naam, mtazamaji, bila shaka unaendelea kuyafahamu mengi kupitia JAHARA hii ya siku ya leo kupitia kwake Godfrey Mrosso ambaye yeye ni muasisi wa jukwaa la vijana linalofahamika kama Youth Resort Forum ambalo linawapa vijana nafasi ya kushiriki katika kampeni mbalimbali za mazingira. Godfrey Mrosso, tumeweza kuyaongea mengi sana. Mwanzoni wakati tunafika hapa nilikugusia kuhusiana na taasisi ya Jane Goodall ambayo pia inahusika na mazingira.
Ndio.
Sasa mchango wa hizi taasisi zingine, aidha ni taasisi binafsi, maana hapo umeweza kuzungumzia mchango wa serikali.
Ndio. Ndio.
Hizi taasisi binafsi pia zina mchango gani katika hili?
Ndio. Asante.
Ndio.
Kwanza nizipongeze taasisi binafsi, zina mchango mkubwa sana kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu serikali inaweza ika implement baadhi ya kampeni, lakini ukakuta pia nguvu hizi taasisi binafsi na zenyewe ziko na ile serikali zinajiunga zile juhudi, zinashirikiana nazo katika kuhamasisha yale masuala ya zile kampeni, labda kupanda miti.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Unakuta serikali inahamasisha, inafanya, lakini pia hizi taasisi binafsi na zenyewe ziko nao bega kwa bega kuhakikisha zile kampeni au sera zinatimizwa.
Mm. Ndio. Zinazoanzishwa.
Umeona?
Ndio.
Kwa sababu tunaona hata tukicheki kwenye kampeni ya Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo, tunaona kumekuwa na taasisi binafsi.
Ndio.
Kwa mfano tumeona TEMO ni miongoni imeshiriki, HUDEFO inashiriki, Jielimishe Kwanza, Youth Resort wapo.
Imeshiriki pia. Ndio.
Kwa hiyo matukio tunaona moja kwa moja hizi ya taasisi binafsi, Jane Goodall, Roots and Shoot wapo bega kwa bega kuhakikisha zile.
Mm. Mm.
Kwa matukio hizo zote ni muhimu kwa kweli, zinasaidia, ndio zinashiriki kwa vitendo kabisa.
Zinasaidia katika mazingira. Sawa, na tumeweza kugusia hapo kuhusiana na athari, kuhusiana na Youth Resort Forum. Nimekujuza pia kwamba sasa wewe ukiwa kama muasisi wa jukwaa hilo, lakini vile vile naweza nikakuita pioneer katika masuala ya mazingira.
Ndio.
Wewe neno lako ni lipi sasa kwa vijana ambao leo hii tumewazungumzia hapa, nafasi yao ni ipi katika kupambana na masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi?
Asante. Neno langu kubwa kwa vijana, tushiriki kwa vitendo zaidi kwenye maswala, kwenye kampeni za kuzuia mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio. Ndio.
Ni wakati wetu kusimama kujua kuwa dhamana ya dunia salama au Tanzania salama ipo mikononi mwetu, haipo kwa mtu mmoja.
Ndio.
Sisi kwa pamoja kama vijana tuungane, tushikane mkono, tuseme sasa hivi we are shouting for global climatic change.
Ndio. Ndio.
Na naamini tukisimama kama vijana tunaweza. Kumbuka population kubwa ya Tanzania ni vijana asilimia kubwa.
Ni vijana kabisa.
Sasa kama ni sisi ni wengi, tukisimama tunaweza kwa pamoja.
Ndio.
Ndio.
Sawa, sasa kingine ambacho ni cha muhimu zaidi, vijana wengi hususa waliopo mavyuoni na watu waliopo mitaani labda pengine wakashindwa kujua ni sehemu gani ambapo wanaweza wakapata majukwaa kama hayo ya kushiriki wakiwa na vijana wenzao, kwa sababu inakuwa ngumu sana kutoka mmoja mmoja kwenda kufanya shughuli kama hizo.
Ndio.
Sasa wanaweza wakafikiaje katika majukwaa kama hayo? Kwa mfano la kwako la Youth Resort Forum, vijana wanaweza wakajiunga vipi katika jukwaa kama hilo ili kuweka jitihada za pamoja kukabiliana na masuala haya?
Okay, nashukuru sana. Kwa kwenye majukwaa, asilimia kubwa haya majukwaa yanapatikana pia.
Ndio.
Ukichekia majukwaa asilimia kubwa ni vijana wa vyuo vikuu mbalimbali ndio walioyaanzisha.
Ndio walioyaanzisha.
Kwa hiyo kupitia vyuo vikuu mbalimbali ni rahisi mtu yani zile shughuli zako kushirikiana na taasisi nyingine, kwambia mimi nafanya hichi, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, na wako vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa mfano Youth Resort mimi napatikana Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, na kwa pale ndio ninapofanyia shughuli zangu zote.
Shughuli zako zote.
Kwa mantikio ukishasikia taasisi ya Chuo cha Usafirishaji NIT, ni rahisi hata kwa aliyeko taasisi nyingine au aliyeko hata kama hayupo kwenye taasisi, yuko mtaani lakini akajoin pale, tunaelewana kabisa na tupo tayari kuwapokea na ndio furaha yetu zaidi na kushirikiana nao.
Ndio. Na kushirikiana nao. Lakini nje na jitihada zenu binafsi, je, mnapata mchango wowote katika kubusti zile jitihada zenu kutoka labda serikalini, au kwa mfano kama wewe umesema upo taasisi hiyo ya chuo cha usafirishaji, je, mnapata mchango wowote na support yote katika kuendeleza shughuli zenu?
Ndio. Kwanza nashukuru kabisa uwepo wa taasisi mbalimbali hususan za vyuo mbalimbali zimekuwa na mchango mkubwa wa kutusupport katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama sisi kama vijana, kwa sababu hata juzi tulikuwa na tukio la kupanda miti na kufanya usafi kwenye Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT.
Ndio. Ndio.
Sisi tulikuwa na wazo tu kama vijana, lakini ukija kuangalia wawezeshaji ulikuwa ni uongozi wa chuo cha usafirishaji cha NIT, ambapo waligharimikia vifaa vyote vya kukamilisha ile jambo. Kwa hiyo tunaona hata wenyewe sisi vijana tukiwa tayari, taasisi zipo tayari zinawezesha, kwa sababu vile vifaa asilimia kubwa wao ndo wanatupa.
Zinawawezesha. Ndio. Sawa, mtazamaji, bila shaka umeweza kuyafahamu mengi sana katika hiki chote ambacho tumeweza kukizungumza hapa kwa siku hii ya leo. Nilikuwa naye Godfrey Mrosso na mada yetu ilikuwa vijana wana nafasi gani katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Umeweza kujua nini hasa maana ya mabadiliko ya tabia ya nchi, sababu ni zipi zinazosababisha mabadiliko hayo, athari zake ni zipi, lakini ameweza kutoa neno lake la mwisho kwamba vijana tunapaswa kushikana mkono, kuwa na sauti moja kuhakikisha tunapambana ili kukabiliana na mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Nikukumbushe tu hii ilikuwa ni JAHARA sehemu ya kwanza ya Mlimani Leo Asubuhi. Endelea kusalia hapo ulipo, baada ya hapa dondoo zitafuata.